Na mwenyekiti wa baraza la maimamu na wahubiri wa dini ya Kiislamu kaskazini mwa bonde la Ufa Sheikh Abubakar Bin ametoa wito kwa idara ya polisi kulegeza masharti ya kafyuu ambayo yameonekana kuwakandamiza baadhi ya Waislamu hasa wakati huu wa mfungo wa Ramadhana. Baraza hilo, mtazamaji, limetoa wito kwa wanasiasa kutoa msaada kwa Waislamu ili kuwanusuru wasio na vyakula hususan kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhan.
Twajua watu wanapitia tough times kwa sababu ya hii pandemic, lakini kwa Ramadhani ukitoa moja utalipwa hapo, guarantee unafanya biashara na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo apili yetu kwa wafanyabiashara na wanasiasa wetu waangalie wafuasi wao Uasin Gishu County, njaa ipo. Wengine wao ni madereva walikuwa wakienda Nairobi, Eldoret, safari za kutoka Nairobi kwenda Eldoret, Eldoret kwenda Nairobi. Kwa hivyo tunahitaji msaada.
Na sisi ombi letu ni moja tu kwa serikali, ya kwa kuwa mwezi huu ni mwezi wa kufanya ibada, kuna ile swala ya tarawih na kafyu inasema ni saa 4 ndio mwisho. Tungeomba polisi, ombi letu tunalipeleka moja kwa moja kwa polisi, wakati mtu yoyote Muislamu amechelewa kwa sababu ibada imemshika kidogo, akapitisha dakika 5, saa 4 na dakika 5, saa 4 na dakika 10, tungeliomba wasisumbuliwe. Manake habari tuliko nazo, kuna wengine wameshikwa wakiwa kwa mlango, anatoka msikitini kuswali tarawehe, akifika kwa mlango anashikwa kwa sababu ya kwa kuwa amepita wakati wa kafyu. Ingelikuwa ni uzuri walifikirie, kwa sababu hii Ramadhani ni ya rahma, na ni rahma ni ya watu wote.